Mheshimiwa Faisal Abdel. Fire si fire.
Fire si fire na William Ruto, no mercy no ma na Kithure kure kure.
Haya, asante sana. Wundanyi hoye! Wundanyi hoye! Mwakazi ni fire si fire.
Fire.
William Ruto ni noma si noma.
Noma.
Ni leo si leo.
Leo.
Bas mimi nitakuwa na machache sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mwanzo niseme asante sana. Na sisi kama wapwani wenzangu wa Wundanyi na Taita Taveta, tuna kila sababu ya kuunga mkono hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu ni serikali ya kipekee since independence ambayo imeweza kutuheshimisha sisi kama watu wa pwani. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu watoto wetu wengi, ndugu zetu wengi wako ndani ya serikali ya William Ruto wakishikilia nyadhifa kubwa. Hapa Taita Taveta tuko na PS na tuko na director zaidi ya watano. Pale Kwale mahali mimi natoka tuko na waziri na tuko na director zaidi ya 7. Hiyo ni serikali mzuri ama serikali mzuri?
Nzuri.
Pwani kwa jumla tuko na mawaziri wawili, tuko na Senate Speaker na tuko na PSS watano kwa mara ya kwanza. Sasa mimi nataka niseme hii ni serikali inafaa tuishikilie kwa mikono miwili, na ni serikali tuiunge mkono, na ni serikali hata ikiwezekana sisi kama wapwani tunasema ikae milele, ikae milele, sikae milele, ikae milele, sikae milele. Si akitoka William Ruto ataingia Kithure Kindiki? Si akitoka William Ruto si ataingia Kithure Kindiki? Si mumesikia huyu jamani mwanafunzi mzuri? Si mumesikia vile amesema Taveta, amesema Njukini, amesema Laset? Yule jamaa wa ukabila anaweza hii maneno?
Ajui.
Yeye ile kitu anajua ni maneno ya shares. Yeye kitu anajua ni maneno ya ukabila.
Ukabila.
Kwa hiyo sisi kama wapwani, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukirudi huko mwambie wapwani wameshakata shauri. William Ruto ni William Ruto ni Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki.
Two term. Two term. Thank you. Ni fire, si fire.
Na hata mimi kutoka kule Msambweni nimekuja kusindikiza vikundi ya Wundanyi na shilingi 100,000.
Well done. Thank you very much. Thank you, Mheshimiwa. Bas, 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 bas. Huyo amejaribu, naomba tufupishe tafadhali waheshimiwa.